Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia tumfuate yeye wala tusizushe. Katika hadithi ambayo imepokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, anasema Mtume Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam,
none of you shall be loved until I am more beloved to him than his child, his father and the wall of my kind. Anasema kwamba none of you shall be loved until, hatoamini mmoja wenu mpaka anipendelee mimi kwanza, than his child, isipokuwa watoto zake. Yani ampendelee Mtume Muhammad zaidi, ampende Mtume Muhammad sana sana, zaidi ya sana kuliko watoto zake, kuliko wazazi wake, kuliko baba zake.
Allah.
And the wall of my kings, na kuliko watu wote waliomo ulimwengu mzima. Sio kwamba usiwapende kabisa, hapana, uwapende, lakini zaidi umpende Mtume Muhammad,
Sallallahu
tena kumtakasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa utakaso wake ambao Allah tabaraka wa taala aliyomtakasa Habibi Muhammad.
طيب sallallahu alaihi wasallam. طيب طيب.
Tena tumfate.
Naam.
Kuna baadhi ya masahaba walikuwa wakisema fa inna nuhibbu Allah azza wa jalla, fa inna nuhibbu Allah azza wa jalla, mpaka kwa Mtume Muhammad wakisema kwamba sisi tunampenda Allah tabaraka wa taala. Bas Allah tabaraka wa taala akawatazama wale watu, akawatazama akamwambia mtume wake, qul, waambie, in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'un.
Sallu ala nabi.
In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'un, kama nyinyi mnampenda Allah tabaraka wa taala, basi nifuateni mimi Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sallu ala nabi. Nifuateni mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na nyinyi Allah tabaraka wa taala atakupendeni, tena atakusameheni makosa yenu. Na Allah tabaraka wa taala, wallahu ghafurur rahim, ni mwenye kusamehe na mwenye kurehemu na mwenye rehema.
Amina ya Rabbi.